إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu katika imani, kwanza nianze kwa kuwasalimia kwa maamkizi sahihi ya Kiislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na pili, nikuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na pia katika kushikamana na jambo hili adhimu la taqwa Allah ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelifanya ni wasiyatun lilawwalin wal akhirin, ni wasia kwa watu wa mwanzo na mpaka wa mwisho watakaokutwa na kiyama katika dunia hii. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa kabla ya kuingia katika anwani ya muhadhara wetu leo, nipende kuchukua fursa hii kuwafahamisha kwamba malengo mahususi ya mihadharati kama hii si vinginevyo ila ni kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, hakika ukumbusho wanufaisha waumini wa Kiislamu. Lengo ni kupata hayo manufaa kupitia kukumbushwa. Waislamu wanapata manufaa, nayo si mingine, manufaa hayo ni hayatul qulub, uhai wa nyoyo, kuimarika kwa nyoyo, kuzidi imani zetu Waislamu, kwa sababu kupitia muhadhara itakuwa kuna kauli za Allah katika Qur'ani, mafunzo ya mtume wetu pia sallallahu alaihi wasallam. Wakati Allah anatuambia katika surat Al-Anfal, innamal mu'minuna idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Hakika si vinginevyo waumini wa Kiislamu anapotajwa Allah huwa zinaingia hofu nyoyo zao, na pia wanaposomewa aya zake Allah huwa zinawazidishia wao imani, na kwa Mola wao ndio huwa wanamtegemea. Aya hii pia inatukumbusha kwamba kupitia njia kama hizi za mihadhara, mauidha, basi kuna kupatikana kuzidi kwa imani, kwa sababu kule kutajwa, kusomwa aya za Allah kwetu sisi, Allah amebainisha katika aya hii, basi kunapatikana ziadatul iman fi qulubina, kuzidi imani katika nyoyo zetu. Lakini pia Allah atakuwa akitajwa mara kwa mara.
Kupitia muhadhara huu na mihadhara mingine Allah hutajwa, nyoyo zinapata hofu. Wajilat qulubuhum ay khaffat qulubuhum, nyoyo zao zinapata hofu, na hivyo mwishowe na kwa Mola wao ndio huwa wanamtegemea. Na pia ndugu zangu, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufahamisha kupitia ahadithi zake sahihi akisema juu ya umuhimu wa sisi kukaa kama hivi misikitini tukikumbushana. Anasema majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum, hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa majumba ya Allah wakikisoma kitabu cha Allah na wakisomeshana baina yao kitabu hicho. Mtume anasema isipokuwa nazalat alaihim as-sakina, huwa utulivu unawashukia wao, wa ghashiyatuhum rahma, rehma za Allah huwa zinawafunika, wa hafatuhum malaika, na malaika huwa wakiwazunguka watu hao. Na lingine mwisho Mtume akasema wadhakarahumullahu fi man inda, na Allah huwa anawataja mbele ya malaika. Kwa ni jambo ambalo ni kheri juu ya kheri kupitia watu kukaa katika nyumba ya Allah kama hivi. Bali ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya na maswahaba zake, mengi akiwaelekeza, akiwafunza katika msikiti kama hivi. Ndugu zangu Waislamu, juu ya fadhila na kheri zinazopatikana kupitia Waislamu kukusanyika na kusikiliza maneno ya Allah, kutahadharishana mambo mbalimbali, kuamrishana mambo ya khairat, katazana mambo mabaya, ndiyo jambo linalotakikana sana. Na aya zipo nyingi sana na ahadithi pia zipo nyingi sana. Lakini tukitosheka na muhtasari huu, ndugu zangu, makusudio kabisa ya muhadhara wetu kama ilivyo anwani au maudhu ambayo imetangazwa sana ni kwamba al-ikhlas fil amal, ikhlas katika matendo. Ikhlas katika matendo. Kwa nini tunasema ikhlas katika matendo? Kwa sababu aweza mtu akawa anafanya matendo mengi tu kwa mtazamo wa nje yanaonekana mazuri, alafu yakakosa kitu ikhlas, jambo ambalo ni hatari sana katika mustakbali wa akhira yake mtu huyo, wallahi atakuwa mwenye kujuta sana. Lakini wanachuoni wetu ahli sunna wanasema ikhlas ni nini? Wanasema al-ikhlas huwa al-amalu lillah, ni kufanya matendo kwa ajili ya Allah, min ghairi riya wala suma, bila ya ria wala kutaka kusikika. Hiyo ndio ikhlas, kufanya matendo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa hilo ndugu zangu, tunapaswa sana sana kuwa ni wenye kuliangalia kwa macho mawili jambo hili, sababu Ibilisi katika jambo ambalo anafaulu kwa kiasi kikubwa ni kule kuwadanganya watu, akawapambia watu kufanya matendo pasina ya kuwa na ikhlas. Lakini pia kwa maana nyingine ni tasfiyatul amal min almulahadhat almakhluqin, kuzitakasa amal, kuziepusha na kuonekana na viumbe kwa njia ya sifa, kwa njia ya ria. Hii ndiyo ikhlas ndugu zangu, ambapo tukiangalia Qur'ani pia kwa aya zake nyingi Allah ametufunza inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Naam, mustamir. Naam, Naendelea inshallah. Ni katika mtihani huu, lakini hapana budi tutaendelea kadri atakavyotuwezesha Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an juu ya ahmiyatu ikhlas, anatuambia katika surati Al-Bayyina, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin, na hawakuamrishwa watu isipokuwa wamuabudu Allah katika kumtakasia yeye Allah dini. Hawakuamrishwa watu isipokuwa wawe wenye kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zao, qaulan wa fi'la, kwa kauli na vitendo vyao, katika kumtakasia yeye Allah dini. Hii ni moja miongoni mwa aya nyingi ambazo zinazotufunza juu ya suala zima la kushikamana na ikhlas, kwamba Allah hakutuamrisha kufanya matendo haya mema tunayoyatenda lailan wa nahara, usiku na mchana, isipokuwa tuwe ni wenye ikhlas katika dini yake juu ya matendo yetu. Hilo ni jambo muhimu sana ndugu zangu. Lakini pia katika sunna imethibiti hadithi kama alivyopokea sahaba mtukufu Abdurrahman bin Sakhari ad-Dawsi maarufu Abu Huraira, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, hakika Allah haangalii sura zenu, wala ila ajsamikum, wala haangalii miili yenu, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, lakini Allah daiman anaangalia katika nyoyo zenu na anaangalia katika matendo yenu. Hadithi hii ndugu zangu pia inatufunza ikhlas na kuwa na tahadhari katika yale tunayoyafanya, kwamba waweza ukawahadaa watu kwa mengi unayoyafanya na unayoyasema, lakini mbele ya Allah ikawa huna chochote. Waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Akafikia mmoja wetu hatua hiyo, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, nitatanguliza miongoni mwa amali zao na nikazifanya, tazifanya ni vumbi ni kupeperushwa na upepo, ni habaan manthura. Kwa nini? Kwa sababu kuna matendo ambayo yanayofanywa bila ya ikhlas. Bali ikhlas, ndugu zangu, wanachuoni wetu ahli sunna wanatuambia ni miongoni mwa sababu za kukubaliwa matendo. Bila ikhlas mtu hawezi kukubaliwa matendo yake. Bila ya kuwa Muislamu mtu hawezi kukubaliwa matendo yake. Bila ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam pia matendo ya mja ni mardud, ni kurejeshwa, hayakubaliwi, ghairu maqbul amama Allah subhanahu wa ta'ala, hayakubaliwi. Kwa hivyo kuna umuhimu sana mkubwa, ndugu zangu Waislamu, kujenga matendo yetu na kauli zetu njema kwa kumkusudia Allah subhanahu wa ta'ala, na wala isiwe vinginevyo, jambo ambalo leo wallahi linakosekana kwa wengi miongoni mwa waja wa Allah, miongoni mwa Waislamu, miongoni mwa watu ambao wanaodhihirisha pia sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufuata kitabu cha Allah, kufuata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Maradhi haya yamekuwa ni makubwa mpaka yamewasibu baadhi ya ikhwanina min almuslimin, baadhi ya ndugu zetu miongoni mwa Waislamu. Kwa hiyo hapana budi kukumbushana, na bali jambo hili kama linaachwa basi athari yake huwa ni kubwa. Ni maradhi ambayo hatarishi yanayoambukiza. Aweza mtu akawa ni sababu ya kupandikiza virusi hawa mpaka kwa watu wengine, Kizazi na kizazi. Kwa hiyo hapana budi kupeana tanbihi juu ya jambo hili, ndugu zangu katika imani. Na pale ambapo inaonekana kwamba ikhlas yakosekana ni baada ya watu kuwa wanaonekana wamevaa vazi la dini katika kueneza na kuelekeza watu mambo ya dini, alafu wanasema mpaka maneno ambayo si ya kweli, ya uongo. Mtu afanyi chochote katika ufikishaji wake wa dini isipokuwa akawa ni muongo moja, pili akawa ni mtu mwenye kuvurumisha matusi, na pia tatu ni mtu mwenye tuhuma mbalimbali, bila kujali anachokisema kitakuwa ni chenye kumwathiri kiasi gani kesho akhera. Kwa ndugu zangu, tujue kwamba tunayoyafanya ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika surati Shura, ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia shar'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuhan walladhi awhayna ilayka ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wala tatafarraqu fihi kabura 'ala al-mushrikina ma tad'uhum ilayhi Allahu yajtabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib. Allah anatuambia sharaa lakum min ad-din, amekuwekeeni sheria ile ile inayotokana na dini ambayo Allah anasema niliyomuhusia kushikamana nayo Mtume Nuhu, ambayo yeye ndio awwal nabiyin, wa kwanza katika mitume, awwal rusul, wa kwanza katika mitume rusul, na sheria ambayo tulikuhusia wewe, tuliomuhusia Mtume Musa na Isa juu ya kuisimamisha hii dini, wala tatafarraqu fihi, na wala msio ni kufarikiana ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala katika sheria ya dini ambayo tulionayo anatupa historia kwamba sio dini kwamba ndio ya kwanza sisi kutufikia. Sheria ya dini aliyotuhusia nayo tushikamane nayo ni ile ile aliyomuhusia ashikamane nayo Mtume Nuhu, na ile ile aliyomuhusia ashikamane nayo mitume wengine aliyowataja, na ile ile ambayo amemuhusia kushikamana nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini aya inavyoendelea anasema an aqimu ad-dina wala tatafarraqu fihi, muisimamishe vema dini, muimarishe vema dini na wala msio wenye kufarikiana. Kabura ala almushrikina ma tad'uuhum ilayhi, limekuwa ni jambo kubwa gumu zito kwa washirikina yale ambayo unayowalingania katika hayo. Na Allah subhanahu wa ta'ala amekwishamchagua yule amtakaye na amemuongoza yule mwenye kunyenyekea, mwenye kurejea kwake. Ndugu zangu katika imani, sheria yetu ya dini Allah anatuambia tusiwe wenye kufarikiana. Lakini angalia leo jinsi ilivyokuwa mitafaruku ni mingi baina sufufi almuslimin. Pia katika surat Al-Imran Allah subhanahu wa ta'ala pia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Allah wote kwa pamoja wala msifarikiane. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, ikumbukeni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyo juu yenu, ni Uislamu, neema ya Allah. Idh kuntum a'daa, wanakumbushwa maswahaba mlipokuwa ni maadui, fa'alafa baina qulubikum, Allah akaunganisha baina ya nyoyo zenu. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, tahamaki mkawa nyie kwa neema yake Allah mkawa ni ndugu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar faanqadha Allahu minha, faanqadhakum Allahu minha, Allah akakuokoeni kuepusheni na adhabu ya moto. Kwa maana ya kwamba Allah kama anavyotufahamisha aya ilivyokuwa wazi kwamba Tumeamrishwa Waislamu kuwa kitu kimoja, kuwa ni ndugu, kuwa na msimamo mmoja, kuwa na mshikamano, na tukakatazwa kwa aya hii tusiwe wenye kufarikiana. Wala tatafarraqu, wala msifarikiane. Kumbukeni neema ya Allah ambayo iliyokuwa juu yenu wakati mlipokuwa maadui. Wanakumbushwa masahaba walivyokuwa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya hijra, watu wa Madina walivyokuwa na uadui baina ya wao kwa wao, baina ya Aus na Khazraj walivyokuwa wakiuana wakifanyiana uadui, lakini Uislamu ukawaunganisha, wakawa wao ni ndugu. Waislamu ni ndugu, haipasi kuwa wao tafaruku na uadui baina yao, kama ambavyo tunavyoona katika zama hizi baadhi ya watu wakaja na mambo ambayo kuwagawa Waislamu, kuwatenganisha Waislamu, kujenga adawa baina ya Waislamu, uadui baina ya Waislamu, walbaghdha na bughdha, tafaruku baina yetu Waislamu zimetujenga katika hali ya namna hiyo. Hii ni kutokana na nini? Ni matunda ya watu kufanya matendo yao ya dini bila ya kuwa na ikhlas. Leo Waislamu anaweza akamuona Muislamu mwenzie anakuja, wallahi anageuza uso wake pembeni, taki hata kumuona. Na kama utatoa salamu, baadhi ya wengine wala hawaitikii. Na hawa ni Waislamu ambao wote wameshikamana na kitabu cha Allah, wameshikamana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Ni ahli sunna wal jamaa, ni watu wenye kufuata manhaj ya wema waliotangulia, salafu salih. Lakini baina yao kuna husuma wal adawa, uhasama na uadui. Kulikoni jambo hili ndugu zangu katika imani? Kwa hivyo ni jambo ambalo halitakikani, na bali Waislamu wanatakiwa wawe kitu kimoja, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innamal mu'minun fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasadi, mfano wa waumini wa Kiislamu katika kupendana kwao, kuhurumiana, kufanyiana kwao upole, mfano wao ni kama kiwiliwili kimoja, kishtakia kiungo kimoja, tadaa lahu sairul a'dha bilhumma wasahar, basi vinakusanyika, vinaitana, vinajumuika kuwa pamoja viungo vyote kwa homa na kukesha. Huu ni mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitutaka Waislamu tuwe hivyo. Na kwa nini tusiwe hivyo wakati kama anavyosema Allah, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhwaikum, hakika si vinginevyo waumini wa Kiislamu ni ndugu, basi patanisheni, suluhisheni baina ya udugu wenu. Kwa hivyo Waislamu tujue kabisa, mtu anapotujenga katika misingi ya chuki na uadui, huyu ni adui mkubwa, ni mtu ambaye amekusha kuwa na maradhi ya kukosa ikhlas katika matendo yake, katika kauli zake, na hivyo mtaji wake mkubwa ni kutaka watu wakifarikiana aweze kufanikiwa, aweze kufika pale alipopakusudia. Huyu ni adui yetu mkubwa, ambapo hapana budi Waislamu kuwa na tanabahi juu ya mtu kama huyo. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Hujurat anatuambia juu ya watu kama hawa ambao hawatutakii mema sisi Waislamu, hawatutakii umoja sisi Waislamu, ni watu ambao wanaotutaka tugawanyike, ni watu ambao wanaotutaka tuwe na uadui, kwamba ikifika hatua Waislamu kuwa namna hiyo, Allah anatuambia tupate kuwa ni wenye kusuluhisha baina, wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Allah anatuambia ikiwa makundi mawili miongoni mwa Waislamu yanagombana, suluhisheni baina yao. Ikiwa makundi mawili baina ya Waislamu yanagombana, basi suluhisheni baina yao. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, ikiwa litadhulumu moja katika ile kundi kudhulumu lingine, faqatilu allati tabghi, lipigeni lile linalofanya dhulma, Hatta tafia ila amri llah, mpaka liwe lenye kutekeleza amri ya Allah. Fa in faat fa aslihu bainahum, ikiwa litafanya islah, ikiwa litakuwa lenye kutekeleza amri ya Allah, basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema sulisheni bil adli, kwa uadilifu. Ikiwa kundi hilo litarudi katika njia ya sawa, basi fanyeni sulhu baina yao. Inna Allaha yuhibbu almuqsitin, hakika Allah anawapenda kufanya uadilifu. Kwa hivyo kama ingekuwa labda mfano serikali yetu ya Kiislamu, kuna kundi ambalo kazi yake kuleta mitafaru, kuleta uadui, kuwajenga watu kuwa na hali ya makundi makundi, basi hili kundi litakiwa kufanyiwa sulhu kwa mujibu wa aya, na likikataa kurudi katika njia ya sawa sawa, basi linatakiwa kupigwa vita na Waislamu wote. Linatakiwa nguvu za Waislamu ziwe juu ya kundi hili mpaka lirudi katika Islam. Angalia jinsi Allah anavyotuonyesha ubaya wa watu kama hawa. Ndugu zangu katika imani, ni jambo ambalo sio la kuficha, bali lipo wazi na lazima tuliseme na ni lazima tulitahadharishe kwa watu wengine. Kufikia hatua mtu kudai kwamba yeye anafuata manhaji ya salafi salih, lakini ikawa nyuma ya pazia kuna kitu kingine, wala si kufuata hiyo manhaji ya salafi, bali anachekelea na anafurahia kuwagombanisha Waislamu. Ni jambo ambalo halistahiki, ndugu zangu, tusilikubali jambo kama hili. Ndugu zangu, leo Waislamu tumekuwa makundi kwa makundi, makundi yamekuwa mengi, japokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitabiri hali kama hizo zitakuja kutokea. Iftaraqat alyahudu ala 71 firqa waftaraqat an-nasara ala 72 firqa wa sataftariqu hadhihi al-umma ila 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida. Qalu wa man hiya wama hiya ya rasul Allah? Qala man kana ala mithli ma ana alayhi al-yawm wa ashabi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mayahudi waligawanyika wakafika makundi 71, Manaswara nao wakafika makundi 72, na umma wangu utakuja kugawanyika mpaka itafika makundi 73, yote hayo motoni isipokuwa kundi moja. Maswahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni lipi hilo kundi ewe Mtume wa Allah? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza kutupa bishara ya hali ambayo hivi sasa utadhani Mtume anazungumza tu naye katika maeneo haya, katika jamii zetu. Sema ni mfano wa wale watakaokuwa mfano wa mimi nilivyo leo na maswahaba zangu. Kundi litakalosalimika ndiyo hilo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba atujalie katika kundi hilo. Lakini ndugu zangu, bado makundi ni mengi, lailan wa nahara, na watu wanafurahia mazingira hayo. Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila kundi wanafurahia msimamo waliokuwa nao bila kujali umma unaangamia kiasi gani. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza kufarikiana, ametukataza kufanyiana uadui, ametukataza kuhasimiana. Na hili limekuwa ni jambo linaonekana la kawaida, na tabia ya watu leo wamejenga sura kama upinzani, yani kama vile ushabiki. Mbona fulani kazungumza, hatujasikia majibu ya upande wa pili, mtu anashabikia, yaonekana tayari watu wameshindwa, wakati wanayeshabikia hata udhu wake haujui, maskini ameshika bendera ya kushangilia kitu asichokijua. Ni mtu ambaye ana malengo yake na wala ana lengo la dini ya Allah, kuwaelekeza watu katika dini ya sawa. Hili jambo hatari ndugu zangu katika imani. Leo kuna watu wanaoitwa salafia jadida, Laweza likawa jina hili linawaudhi, hawalipendi, lakini ndivyo ilivyo. Kwa nini? Kwa sababu wale salafu salih ambao tunatakiwa kuwafuata, hawa wanaodai wanawafuata sio, kinyume chake wakapewa jina wakaitwa ni salafia jadida, japokuwa wao wanaojiita ni masalafi. Maana yake ni masalafi ambao ni wapya, sio wale waliotangulia, wema waliotangulia. Na bali hawa wanaowafuata wakidai wanaowafuata hawawafuati. Kwa nini? Kwa sababu wale hawakuwa wakigombana, wakizozana, pamoja na hizo ikhtilafu zao zilizotokea. Kama wanadamu hawakuacha kukhtilafiana katika baadhi ya masala ya kidini, lakini hawakugombana, hawakutengana, hawakufanyiana taan kama ambavyo leo tunavyoona. Ndugu zangu katika imani, mara tu lilipodhihiri hili mara ya kwanza katika nchi yetu, katika mji huu wa Tanga, pote hili la salafia jadida, wanachuoni walifanya kazi kubwa sana. Mashehe wetu Allah warehemu waliotangulia, na Allah awaongoze zaidi walio hivi sasa, awahifadhi na kila mabalaa, walifanya kazi kubwa sana. Kumuona mtu au watu wamekuja na fikra ambayo ni hatarishi, hawakuliangalia hili jambo katika sura ya kawaida. Walichokifanya baada ya kuona cheche zinaanza kurushwa, aliitwa huyu na yule, hebu tuelezeni haya mapya mliokuja nayo ambayo sisi labda hatuyafahamu au sisi tumepotea. Mashekhe wenye ikhlas, mashekhe wenye ghera na dini yao, mashekhe wenye uchungu na waumini wa Kiislamu, kaona sasa tunakoelekea sipo. Wakaitwa hawa waliokuja na huu salafia jadida, tuelezeni mliokuwa nayo ndugu zetu, ili na sisi tuwaunge mkono ikiwa mpo sawa, na kama hampo sawa basi sisi tuwe pamoja na nyinyi, muache fikra hizi. Lakini kwa sababu kama nilivyosema katika muhadhara huu, mada yetu ni al-ikhlas fil amal, ikhlas katika matendo. Haikuwepo ikhlasi katika vifua vya hao, nia yao ilikuwa ni uharibifu. Badala yake walikataa kila juhudi zilizofanywa na wenzao ambao wamewatangulia katika dawa, isipokuwa waendelee kushika bendera waliokuwa nayo ya kuharibu na juhudi na kuparaganyisha Waislamu. Haya nisingependa niyazungumze hivi hivi, bali niyafanyie nukuu katika moja miongoni mwa mambo muhimu ya juhudi zilizofanywa walillahi alhamdu na mashehe wetu. Ilikuwa ni mwaka 2007. Mwaka 2007 lilipodhihiri ili vuguvugu la huu salafia jadida, lifanyika juhudi kubwa. Moja katika hiyo ni kumuita huyu aliyekuwa kinara wa mambo haya, Shehe wa Pongwe. Aliitwa mashehe. Watu wengi hawalijui hili, na kwa sababu haya ni mambo ya dini lazima tu yaweke wazi, sio siri. Aliitwa huyu bwana wapi? Aliitwa, ilikuwa ni katika sehemu maarufu Tanga hii, Mombo. Akakaa na mashehe wakamsikiliza hoja zake, lakini hawakuweza kufika mbali. Yeye akatoa udhuru kwamba nafasi ile haitoshi na hivyo apewe muda, kwa kuona ni masala muhimu yataka kuzungumzwa na yeye. Ametoa dharura kama hiyo, wakampa nafasi. Baada ya kumpa nafasi, kapangwa tarehe, siku ya kukutana tena mashehe wa kisuna. Huyu bwana hakufika.
Ni wapi? Ilikuwa ni Kibaha. Hakufika huyu bwana. Iko wapi ikhlas? Watu wana jambo kubwa la dini, wanataka kukaa pamoja, kujenga umoja, kuondoa farka. Wasomi wenzio wewe unawakimbia, alafu wakusanya watu mti mkavu siku mbili, unawaambia unayowaambia. Wasomi umewakimbia wenzio ya kukusanya watu wasiojua kitu, unawaambia porojo. Vichwa vilivyopanda ndege kwenda kusoma huko kuliko kwenda wewe, mwambia njoo tukae meza moja. Mombo amehudhuria, lakini Kibaha hakuja. Na hii ni moja katika maneno aliyoyaandika na jina lake lipo hapa. Watu wa habari taniwia radhi kutokana na jinsi ilivyo hali, lazima mengine tuyaweke wazi kwa jina hasa. Hii ni barua ndugu zangu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qasim Mafuta Qasim, Pongwe, Tanga, tarehe 2 mwezi wa 8 2007. Barua hii inakwenda kwa msimamizi wa mkutano Sheikh Hussein Abdallah Al-Amudi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh ndio aliyekuwa mwenyekiti msimamizi. Yahusu kutoa udhuru na maoni juu ya kikao cha mashekhe wa kisunna. Kichwa cha habari, anakiri mashekhe wa kisunna siku hiyo kwenye maandishi haya. Leo anawatukana mashekhe. Somo hilo hapo juu linahusika. Nina furaha ya kuipokea barua yako ya mwaliko wa kikao ya tarehe 24 Julai 2007 niliyoipata tarehe 2 Agosti 2007 iliyoniarifu kuhudhuria kikao cha mashehe kitakachofanyika Kibaha, mkoa wa Pwani, insha Allah. Sikilizeni vizuri huyu jamaa, watu wengi hawamuelewi. Nasikitika kuwa huenda sitaweza kuhudhuria kikao hicho kutokana na dharura ambayo iko nje ya uwezo wangu, kwa kulazimika kusafiri kuelekea Nairobi, Kenya mnamo tarehe 9 mwezi wa 8 2007, na huenda nikachelewa kurudi. Hivyo kuna uwezekano wa kutohudhuria kikao hicho muhimu. Yeye anakiita kikao muhimu, alafu anasema ina uwezekano wa kutohudhuria kikao hicho muhimu, na kweli hakuhudhuria. Pamoja na dharura hiyo, nimeonelea kutoa mchango wangu wa mawazo kwa lengo la kutaka kuboresha zaidi madhumuni ya kikao hicho, na huu ufuatao ndio mchanganuo wenyewe. Wewe umeleta shari hapa na balaa, alafu unaleta karatasi kama hii, nasaidia nini? Njoo ukae na wanachuoni wenzio, mjadili mambo na mustakbali wa umma. Mbona wakimbia? Dharura gani hiyo? Na Kenya alienda kwenye harusi ya ndugu yake Muhammad Mafuta, aenda kuoa Nairobi. Hili hakuliweka huko. Na kwa nini hukubainisha? Ni kwamba watu wangemshangaa zaidi, lakini ilikuja kubainika anayeoa ni ndugu yako, ni dharura gani? Na kulikoni tarehe hiyo ya ndoa ikagonganishwa na tarehe ya kikao hichi mwenyewe anaita muhimu?
Ni mchezo na usanii katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanakaa mtu azungumza, mishipa ya shingo inamsimama kabisa, kuonyesha kwamba yeye yupo katika haki na anachozungumza anazungumza kwa hisia, wengineo si chochote si lolote. Yaani maelezo hayo zungumza, mambo ya kusikitisha sana Islam. Ni barua ina karatasi ngapi hizi? 3, 4. Mwisho kabisa na saini yake Qasim Mafuta Qasim, nakala kwa mashehe wote waliohudhuria kikao cha Mombo. Nakala kwa mashehe wote waliohudhuria kikao cha Mombo, ambao ndio cha kwanza. Cha pili ndio hichi cha Kibaha, ametoa udhuru, kaingia mitini. Waislamu tupo katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Afadhali ufanye mambo binafsi wewe mwenyewe na nafsi yako kuliko mambo ya umma, kuchezea ummatul islami, umma wa Kiislamu. Kuna watu pale Pongwe wanamuona huyu zaidi ya sahaba, kawajenga chuki mpaka vijana wadogo tulabul ilm wametoka bara huko Bukoba, wametoka Arusha, wametoka Mwanza, wapi Mtwara. Kijana mdogo na miezi 6 atokea amefika hapa, na yeye anaanza kumtukana Salim Abdurrahim Barahiani. Ndio somo hilo, bismillah, akifika fundishwa kumtukana Sheikh. Hii ni dini ndugu zangu Waislamu. Wallahi yeye tunazungumza kwa uchungu sana. Huyu jamaa asiporudi kwa Allah ni hatari sana anachokifanya. Atubie, afanye rujuu ila Allah, arejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala bitauba wa istighfar. Jambo baya sana. Kwa kuchunga wakati sitaki kusoma yaliyo humu mengi, eti yeye ametoa maelekezo. Maelekezo ya nini? Wakimbia jambo adhimu, nenda kwenye harusi bwana. Dharura gani kubwa kuliko dharura ya umma wa Kiislamu? Shaunganisha watu vichwa, umeleta mambo yasiyofaa, mambo ya kuwagonganisha watu, halafu unaondoka. Masheikh walisikitika sana ndugu zangu kwa imani, na ndio watu wakaanza kumfahamu siku ile huyu bwana. Sasa kabla ya yote ilikuwa watu wanamuona kama vile Sheikh Salim ndio balaa, ndio hataki wenzie wasomi. Sasa ikawa kila shekhe aliyetoka kila kona ya Tanzania amemfahamu, kumbe huyu bwana sie. Hapa hatukumuita aje kufanya sulhu yeye na Sheikh Salim, ni haya aliyokuja nayo, atuambie usahihi wake, atufahamishe. Huenda mwenzetu amefahamu vizuri zaidi, huenda na sisi akatunufaisha. Lakini haikuwa hivyo ndugu zangu katika imani. Barua ndefu sitaki kuisoma kwa sababu muhadhara una mambo mengi huu, hatuwezi tukachoshwa na haya machache ambao eti yeye alikuwa anajifanya anatoa nasaha wakati yeye ndio chanzo cha balaa. Nasaha wazitoa kwenye maandishi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuwajue watu kwanza, sio kumkimbilia mtu tu. Kuna watu ana urafiki na watu wa kule Pongwe, basi na yeye anakwenda kule Pongwe. Kuna watu labda ana jambo fulani na mtu fulani aliye karibu na huyu, na yeye anakuwa mtu wa kule. Tunasahau kwamba iwe kupendana kwa ajili ya Allah, na ikifika kuchukiana iwe ni kwa ajili ya Allah, kama ilivyo alwala walbara. Ndugu zangu Waislamu, wallahi katika mambo yanayosikitisha sana ni kwamba yeye anawajenga watu kama yeye ni maasumu, na bali ndio itikadi ambao wamekuja nayo hao wanaificha kwamba hata wale wanachuoni anaowataja wewe usiwaguse. Sio akida ya Ahli Sunna wal Jamaa, hii ni akida ya makhawarij, Shia.
Kwamba wao wale maimamu wao wale ni maasumin, wamehifadhiwa na makosa. Sisi hatuna itikadi hiyo. Kila mmoja anaweza akapatia, anaweza akakosea. Haiwi mtu kila wakati amepatia, hakuna kitu kama hicho. Anatukana wanachuoni wakubwa, tukana nani? Mbona wewe huwakubali baadhi ya wanachuoni? Na ni wanachuoni wakubwa vile vile. Kwa hiyo wewe kutowakubali rai zao umewatukana. Katika mitafaruku ambayo inaendelea baina yao ni mikubwa sana kuliko hii ambayo tulionayo sisi walivyotugawa. Huko kuna vurumai kubwa, watu hawaelewi. Ngieni kwenye mitandao mtaona wanavyorushia na madonge. Wale wanaomfuata Sheikh Yahya Hajuri ni maadui na mahasimu wakubwa wa hawa wanaomfuata Sheikh Rabi Madkhali, ni maadui wakubwa. Pale Dar es Salaam kuna makundi mawili pale, hawa Omar ibn al-Khattab na kuna wale Albani. Ulizeni wakoje wale, na mnasafiri nendeni mkaone kule walivyo. Na wale wale Albani pia wana makundi mawili. Naambiwa kuna wale wa Albani, kuna Waarabu, alafu pia kuna Waswahili. Hawa Waswahili wanawatoa hawa Waarabu katika manhaji. Na tunayo mara wamegombana, mara wamekaa suluhu, mara tubia, mara hivi, mara moto umeripuka tena, vurugu kubwa. Watu hao hawakuja kuleta Islam baina ya Waislamu, tengeneza hawakuja. Sasa wakiambiwa matusi na ujeuri, tukana. Haya manhaji ya wapi mlioipata ya kutukana nyinyi? Wa idha qila lahum la tufsidu fil ard qalu innama nahnu muslihun ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Ambiwa msifanye uharibifu, ifsadi kama walivyosema wanachuoni, jamiul maasi, maasi kwa ujumla, kugombanisha watu, kuleta chuki baina ya watu, huu ni ufisadi mkubwa katika dini ya Allah, katika dunia na ardhi yake Allah. Wakiambiwa wanakuja juu. Kitabu hichi ambacho yeye kakiita ni kijarida cha udaku, kinawaliza mpaka leo. Haya, kimetungwa kitabu, jibu na wewe sasa kitabu, tukana siku mbili, tukana, tuhuma, matusi, ndio vitu vilivyokuwa vimejiri katika ndimi zao. Sasa sijui kuna watu wamesoma, wamekwenda mpaka katika nchi mbalimbali wakasoma wakarudi, sijui chuo gani cha matusi na tuhuma, sijui salafi gani, mwanachuoni gani ambaye ni bingwa matusi na tuhuma, sijui kama wapo watu design hiyo. Kwa hivyo tusiwe ni watu bendera mpata upepo, ndugu zangu katika imani. Hawa ni watu wamekuja na uharibifu mkubwa wa dini. Leo ndugu zangu, maal asaf, pamoja na masikitiko, mtu anathubutu kabisa kusema msipeleke watoto Mahdi Mamshafi wala Darul Ulum Borasa, msipeleke. Hakuna manhaji, hakuna elimu yoyote. Lakini huyo huyo hathubutu kusema msipeleke watoto Tamta au Zaharau au Shamsul Maarif. Huyo huyo, angalia, si hasidi huyo. Hii kuna ikhlasi kweli katika maneno yake huyo? Kuna kumtakasia Allah dini yake kweli? Hivi kweli iwe Darul Hadith maarufu Boraska, Imam Shafi, Mahdi Imam Shafi, iwe kuna mapungufu yatakuwa ni sawa na mapungufu yaliyojaa Tamta na Zaharau na Shamsul Maarifa? Kwa mtu wa sunna sana ifuata manhaji ya salaf salih, anaweza akathubutu kusema maneno hayo? Kuna kitu fihi ma fihi. Hakuna dini inayokusudiwa ndugu zangu, hakuna ikhlas hiyo.
Watetezi wa shirki hawa, watu wa bid'a, watetezi wa bid'a, maadui wa sunna. Tahadhari haitolewi kwa wale. Kila siku Barahiani, Barahiani, Barahiani. Wallahi Barahiani aweza akatajwa mno kuliko hata Allah anavyotajwa katika muhadhara wake jamaa. Salim Barahiani, Salim Barahiani, anamuita kwa kumkatisha jina na kumdharau. Katika miongoni mwa maneno nimeyasikia mimi yanatia kichefuchefu, huyu Salim Barahiani si shekhe, ni mjasiriamali tu. Subhanallah. Haya, awe mjasiriamali na awe, kwani ujasiriamali ni haramu? Wewe umesoma, wewe tuambie, ujasiriamali ni haramu? Yeye mwenyewe afuga maji kuku huko tele, haja mpaka huko anauza mayai mjini hapo. Sio mjasiriamali? Ana shamba anauza, anapanda mboga mbichi na nini, mboga hizi, mboga mboga hizi. Huu sio ujasiriamali? Unafikiri watu hawajui na wanamuona? Sio ujasiriamali. Lakini hakuna mtu aliyesema wewe si chochote si lolote, wewe mafuta, wewe ni mjasiriamali. Mtume kafanya kazi za ujasiriamali, kafanya, kachunga mbuzi, kafanya biashara, tena bosi mwanamke, kabla hajamuoa Sayyidatu Khadija. Mitume amefanya kazi alayhi salam, kina Daudi na wengineo. Sasa tatizo liko wapi? Hasadan min indi anfusihim, basi ndio kinachomtafuna huyu katika moyo wake, husda toka katika nafsi zao hawa watu. Sasa la, si shekhe, wewe wasema si shekhe, lakini sisi tunakiri ni shekhe, si mwanachuoni. Wewe unavyosema, dhalika qauluhum biafwahihim. Allah anatuambia walikuwa wakimtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakimkanusha Allah makafiri, lakini Allah alikuwa akisemaje? Sema hizo ni kauli zitokao katika vinywa vyao tu, wamewaiga wazazi wao waliotangulia huko zamani. Yudhahiruna qawla alladhina min qabl qatalahumullahu anna yufakun. Hata huyu pia hatusemi kafiri, lakini tunasema maneno anayoyasema yatoka katika kinywa chake tu. Hayo ndiyo matunda ya hasadi aliyokuwa nayo na ukosefu wa ikhlas aliyoujaza katika moyo wake, kwamba huwezi kuwalazimisha watu ukawaambia sasa hivi si usiku ni mchana. Unasema tu wewe, lakini watu wote wenye akili wanajua ni usiku. Haya si maji, haya ni nini? Ni nini kama sio maji? Tuambie, wenye akili wote unajua haya ni maji safi haya. Kwa hiyo hii ndiyo hali ndugu zangu, uongo umekithiri na chuki iliyokuwa ya dhahiri kwa jamaa hawa, na hivyo kuambukiza mpaka wengine na wengine kidogo kidogo. Miongoni mwa mambo nilisema na leo narudia, kasema huyu nimemsikia mimi kwenye klipu zake akiwa pale Mti Mkavu, anasema kwamba miaka 25 Salim Abdurrahim Barahiani hakuna alichofundisha ila Riyadha Salihin na baadhi ya vitabu vidogo vidogo vya ilmu. Tanga ukisema maneno haya nani atakusikiliza? Na mtu huyu unajua anashuka taratibu. Hii ni istidraji. Kila anavyozidi kuzungumza mambo ya ovyo ndio watu wanampuuza. Sema hakufundisha miaka 25 Riyadha Salihin, maneno ya uongo haya, maneno ya kumdhulumu shekhe, si kweli. Sema mengine, lakini hili huwezi kusikilizwa na mtu yoyote. Ndugu yake naye anaitwa Muhammad, ana jina zuri la mtume wetu sallallahu alaihi wasallam.
Lakini ana akhlaki mbaya kweli kweli, mdomo mchafu, kutukana watu ndio hatari. Afadhali huyo kaka yake kidogo. Asema, aliyasema Sheikh Al-Nasr, akasema Mahdi Imam Shafi wanafunzi wake ni sawa na mende wa chooni. Tena ametumia idhafa, sio mende wa kawaida, wa chooni. Lakini maa al-asaf, masikitiko yaliyoje, na yeye kasoma Imam Shafi yule jamaa. Wallahi watu hawajui. Na wewe sasa ni nani? Kasoma Al-Faruq hapa, kasoma Imam Shafi kule, na alifukuzwa kwa tuhuma ya kumwagia mpishi uji. Taka tuseme bwana, haya ni madogo tu, lakini kuna mengi. Ni madogo katika mengi ambayo bado ni akiba tumeyaacha. Sasa hawa ni mende hawa, wewe ni nani? Hatukufundishwa matusi sisi, anajitusi mwenyewe. Naona tatizo hilo. Ni mtu alipanda ndege huyu, kapata minha scholarship, kenda kukaa alipozaliwa Mtume, alipokufa Mtume pale, anasoma dini, anakuja hana faida yoyote kuwatukana tulabul ilm, ambapo chuo kile leo kimesheheni mashehe, maimamu, maustadhi sehemu mbalimbali. Vyuo hivi ndugu zangu vimetoa watu wengi, hawa mashehe wamefanya kazi kubwa. Leo kimsakama zaidi Sheikh Salim Abdurrahim Barahiani, unamuacha wala umgusi kwa lolote. Sheikh Ali Zuberi, Allah hawahifadhi wote hawa. Kuna kitu gani kilichojificha hapa? Wote hawa wamesimama kitu kimoja kimsimamo, akida yao ni moja, hawakuwa wenye magomvi ya vile, ni watu ambao wanazungumziana vizuri kama mambo yao. Safika mahala wadanganya watu kwamba akiwa anazungumza yeye kuna watu nyuma wanasema kanyagia hapo hapo, zidisha hapo hapo. Wakina nani? Basi wanafiki hao. Kwa nini mtu ana jambo hasa muhimu lenye kuweza kuleta mchango wa kunusuru dini anakunong'oneza sikioni wewe? Huyu ni dhahiri kwamba hautakii umma wa Kiislamu mazuri, hautakii mafanikio. Kwa ndugu zangu katika imani, haya ni mambo ambayo tunayo na hapana budi kuyazungumza, kwamba tuna mazingira kama hayo, mazingira hatarishi ambayo si salama, lakini kuna watu wafahamu wanayashabikia. Mtu anaharibu alafu wala haambiwi kwamba anaharibu, watu wanampigia makofi na kumpongeza. Kwa nini? Kuna ujamaa fulani, ni watu labda wametoka sehemu moja katika historia ya kuzaliwa, au mtu ana nasaba fulani na huyu mtu, au na vitu fulani, au Sheikh Salim Abdurrahim Barahiani kuna mambo fulani alikukwaza wewe kama mwanadamu, basi yale mema yake yote yote yamefutika. Hata aje mtu muovu kiasi gani, mwenye kuharibu, mwenye kuleta fitna, mfitinishi, wewe unamuunga mkono. Wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Allah anatuambia akitufundisha, na mnapozungumza fanyeni uadilifu, hata ikiwa unayemzungumza ni ndugu wa karibu. Tuwe waadilifu katika mazungumzo, tuzungumze maneno yenye insafu na uadilifu ndani yake. Ndugu zangu, hii siyo siasa, ni dini ya Allah. Watu wa siasa wanaparurana kweli kweli, fika mahala huyu ni CCM, huyu ni Chadema, watu hawasemi, huwasama. Kule Pemba yalitokea haya, wala sio siri, kama yamekwisha lijuzi tu.
Watu wachomeana majumba, watu hawaoleani, hawazikani, kisa huyu kafu, huyu CCM. Hii ni dini, tusiende huko. Ndio yule mwenye dini hii aliyetuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Wewe unakuja na bendera ya Ibilisi kufarikisha umma wa Kiislamu. Uko wapi wewe? Hizi aya huzioni? Umuogopi Allah? Utasema nini kumwambia Allah siku hiyo ya siku? Dhima kubwa iliyoje juu yako wewe, mtu ambaye ni fatani, mfitinishi. Kwa lipi basi kubwa ambalo labda kaja nalo muhimu? Hakuna. Oh, picha hazifai. Subhanallah. Lingine, taasisi ambayo ina nidhamu ya wanachama. Lingine akiorodhesha ni mambo ambayo utashangaa, na hivi sasa kishakuwa nayo 1, 2, 3, kishakuwa nayo huyu huyu, watu kama wamesahau. Huyu huyu jana alikuwa na hili, leo ana hili. Kuna jamaa pale Boma Ng'ombe ambao walikuwa ni wenzake, siku alipoanzisha taasisi wakamkata kabisa, hataki kumsikia mpaka leo. Yeye kazi yake kuwanyoshea wanzie vidole, banyie mahizbi, hizbiyuna, wale nao wanasema na wewe hizbi wewe. Basi isiwe mkuki kwa nguruwe tu, aitwa hizbu huyu pia. Wamemtazama ona hata huyu kaanzisha taasisi, huyu hizbu tena, afadhali Barahiani ana msimamo, ni yeye anayumba kila siku laila wa nahara. Ndugu zangu katika imani, haya ndiyo maneno ambayo lazima tuambiane kutokana na hali ilivyo. Sikae mtu hapa analeta maneno tena mengine na nini. Kipindi ambacho machafuko kama haya yametokea, lazima tuzungumze, tuambiane, tunasihiane. Wewe kwenye harusi wazungumza mada za kifo, bwana harusi amependeza hapa, anafurahi, atapata mke. Wewe unatoa wadhi au hutuba, wazungumzia habari za adhabu za kaburini. Hawatoa watu katika mada, watakusikiliza lakini wanakushangaa. Haya, wadai wao wamesoma vizuri kwa sikio langu na ninazo hizi klipu. Huyu Muhammad afika mahala asema kauli ya Sheikh Rabi ni kama wahai. Watu subhanallah, subhanallah, sijakosea, narudia tena azungumza huyu. Kauli ya shekhe lake ni kama wahai. Wahai waujua wewe, wajua wahai wewe mpaka ulinganishe na kauli ya mtu, hata awe alim kiasi gani, haiwezi kuwa kauli yake ni wahai. Maneno hayo umepata wapi wewe? Usalafi umeupata wapi kusema maneno haya, maneno ya kufuru haya? Alafu kidole kuwanyoshea wenzio, watu ambao mashallah Allah kwa kiasi kikubwa amewahifadhi, watu waliokita katika misimamo. Tabia ya kidole ukimnyoshea mwenzio hichi, basi kuna vingapi vimeelekea kwako? Hichi kimoja cha mwelekea al-akh Sadiq, lakini kuna vingapi vimenielekea mimi hapa Sheikh Rabi. Sasa ukimgusa huyu Sheikh Rabi waonekana wewe kama mtu wa namna gani, sijui kusema lolote. Huyu ni maasumu, hawasemi tu dhahiria, na ndio maana huyu akaropoka ni kama wahai. Kaka yake akaulizwa katika moja ya mihadhara yake, Shekhe, ikiwa mtu atasema kauli ya shekhe fulani ni kama wahai, nini hukumu yake? Sema ni kufuru, amekufuru huyo. Hajajua kama ni mdogo wake. Subhanallah, subhanallah. Angalia mchezo unaoendelea, mazungumzo yanavyozungumzwa eti na watu wamekuja na dini ambayo ni ya kufata kitabu na sunna.
Kwa manhaji ya salafi saleh hawa, na wengine wote wamepinda, ni mahizbu wote kutoka. Taibu, hizbu gani hawa mahizbu? Wewe mbona una kundi pia? Hizbu maana yake unaijua? Hawa wanachuoni wamesema hizbu ni mtu kadha, akiwa hivi akiwa hivi, anaeleza pale. Sisi na hawa Ansari Sunna sio wamoja, azungumza pale. Naona hiyo. Lakini hakusema yeye na Tamta sio wamoja, hakusema wala Shamsul Maarifa wala Zahra. Yeye yupo na watu wa sunna tu basi. Anatafuta nini huyu jamaa? Yaani yeye anadanda kwenye vichwa vya watu wa sunna tu, washirikina hana habari nao kabisa, na uongo mwingi na tuhuma nyingi. Sheikh Saleh atukanwa kweli kweli, tuhumiwa mengi kweli kweli, kaiba pesa za msikiti Moshi milioni 200. Haya, umepata wapi? Kamnyanyua mtu mmoja wa Moshi pale, yule bwana hakusema chochote, akawa analia. Haya, ndio kulia ndio nini sasa? Fanya usanii, umtengeneza mtu analia mbele za watu, anasema unaona, kashindwa hata kusema, basi bwana kaa chini. Kama vile usanii uliofanyika eti wanafunzi wa Imam Shafi wamelalamika pale Mti Mkavu kutokana na uovu wa huyu Barahiani ambao umekusha ueleza hapa. Sheikh, unatushauri nini Sheikh Kasim? Huu ni usanii. Hata Wakristo tunaona wanafanya michezo kama hii. Tafutwa mtu mzima anafanya mazoezi kama kiwete na nini, halafu anaombewa. Mwingine ana eti ni kipofu anaombewa. Shaombewa, nimeona, nimeona, akipanguswa tu mkono usoni hapo, nimeona, nimeona. Dini ya Allah wafanya mchezo. Nilikuwa naongea na mashekhe wa Imam Shafi, kuna mwanafunzi mmoja ametoka baada ya muhadhara ule, hata mmoja hajatoka. Sasa wewe uliongea na wanafunzi gani kama sio uongo? Uongo ni kitu cha kawaida kwa hawa jamaa. Lengo lao ni nini? Dunia. Imekosekana ikhlas katika nyoyo zao, kwa hiyo wanazungumza vyovyote, wanatafuta ushindi. Hatuna malengo hayo ya kushinda, ndugu zangu. Tunashindana na nani? Sisi Waislamu shindana na nani? Tufanye dawa kushinda makafiri, kuwatoa watu mina dhulumati ila nur, katika viza ya ukafiri tuwalete katika mwangaza. Yeye huyu hana mtu wa bid'a hata mmoja akamtoa katika bid'a, atafuta watu kutoka katika mahali hizi, watu wa sunna tayari ambao tayari wana ustawi mzuri wa kujua dini yao, ndo anawataka. Unawapeleka wapi? Unawapeleka wapi? Kaeni hapa mpate kujua manhaji ya wema waliotangulia, manhaji sahihi. Sehemu nyingine haipatikani hiyo manhaji. Hakuna manhaji Boraska, hakuna manhaji wala kule Imam Shafi hakuna manhaji, hakuna Darul Hadithi wala nini, mpaka uje hapa. Wala hakuna shekhe anayejua manhaji mpaka uje hapa. Tunawajua sisi, hatutaki kuwataja leo, ni akiba. Kuna walimu wanaomsaidia pale Pongwe, ndio uti wa mgongo anaowategemea. Wamemaliza mahadi Imam Shafi na wajua kwa majina. Manhaji waliipata wapi? Hiyo manhaji wameipata wapi? Baada ya kufungiwa taasisi ya Al-Haramain, watu ikawa ni kizaazaa, mtu hana pa kwenda, wengine wakawa wamevutwa na yeye anao pale. Wamesoma manhaji kwa nani? Na kwa nini hakuna manhaji? Mashekhe ulikosoma wewe wamesoma, Halafu wanafundisha vijana pale, kwa nini hawana manhaji? Hii manhaji umeipata wapi wewe? Una hati miliki nayo, hakuna mtu mwingine, ni wewe. Umimi ule umemjaa, na mpaka yeye pia mitafaruku mingi imeishatokea, nafasi yake kueleza itakuja kuelezwa baina yeye na hao wenzie. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii ni hali halisi ambayo lazima ifike mahala tuizungumze. Milioni 200 shekhe ameziiba Sheikh Salim. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Taasisi ina bodi ya wadhamini, board of trustees. Mwenyekiti wa bodi hiyo wala si Mwarabu kama yeye shekhe, mtu wa Kagera. Huo uhizbia anaozungumza haupo. Shekhe huulizwa baadhi ya mambo vile vile, shekhe hupewa nasaha, sio eti aambiliki yule. Hamna, si kweli. Nani anaweza kumwambia yule? Anaambiwa, anashauriwa, na akawa mwenye kukubali nasaha na kaa na watu. Ndivyo ilivyo ndugu zangu katika imani, tuache kusikiliza porojo za watu. Mimi sijawahi kusikia katika darasa zake chochote alichofundisha katika suna. Ansari suna gani hawa? Suna gani wametetea hawa? Labda kwa sababu upo Pongwe, watu wa mjini, njoo waulize watu wa mjini. Inawezekana habari zinachelewa kukufikia huko nyingi tu. Njoo uishi mjini, stafidi. Kwa ndugu zangu katika imani, mimi niseme kwamba mengi huyu bwana ameyazungumza katika sura ya uadui, bali pia ni mambo ambayo yanayoendelea katika sura ya kuonekana kwamba watu wanadhani ana maana sana kwa mengi anayoyafanya au anayoyasema, yamejaa chuki, matusi na tuhuma, vitu ambavyo si sahihi. Na waraka mwingine hapa ambao ni muhimu pia niupitie japo kwa haraka haraka kana wakati. Anasema Ansari hawana msikiti pale Pongwe, msikiti ni wao. Ule msikiti wa Ansari wanasema sio Ansari, ni wa kwao. Subhanallah. Wakati ule msikiti upo pale umejengwa na unaswaliwa pale, yeye bado yupo Tamta, ni mpinzani kweli kweli pale Pongwe. Lakini uhakika ndio umuhimu wa document. Uhakika wa hayo anayozungumza ni si kweli, kwa sababu hii karatasi hii inasomwa kama ifuatavyo: muhtasari wa taarifa ya kuanzishwa kwa tawi la Ansar Muslim Youth Center Pongwe. Wakati huo yeye yupo maulidini huyu jamaa. Na ile kusema kwamba Ansari hawakufanya lolote, hakuna sunna, wewe umepataje kujua sunna kutoka Tamta kama sio Allah kisha Ansari? Nani aliyemwelesha uhakika wa dini sahihi akaacha kucheza ngoma? Ni nani? Ni nani? Walienda Shia pale, walienda Kadiani, walienda Maibadhi, walienda na wengineo na wengineo, walikwenda Ansari. Ndo yeye alikuwa anafanya upinzani kukutana nao, na watakuja watu ambao waliokuwa wakifanya harakati hizo pale na yeye akipingana nao, takuja kuyaeleza vizuri haya. Huu ni muhtasari wa taarifa ya kuanzisha tawi la Ansar Muslim Youth Center Pongwe. Utangulizi. Tawi la Ansar Muslim Youth Center Pongwe Lilianzishwa rasmi mwaka 1990. Bado hajawa na ustaarabu wa dini ya Allah, bado yupo katika mambo ya khurafati, likiwa na wanachama 16, wanaume watupu. Katika hao wanaume hakuwemo. Kupitia taarifa ya mwaka wa mkutano mkuu wa mwaka 1421 Hijiria, agizo lake kwa kutaka kila tawi lijaze fomu ya uwanachama na kusajiliwa rasmi. Tawi lilijaza fomu hiyo kwa kufuata agizo la mkutano mkuu wa mwaka 1421 Hijiria kwa viambatanisho vifuatavyo. Mwanzo wa harakati. Umiliki wa mali za taasisi tawi la Pongwe ilikuwa ni madrasa, msikiti, kisima na viwanja vingine vilikuwa vinamilikiwa pale. Leo mtu anathubutu kusema Mti Mkavu hawana msikiti hapa, kiwanja alitoa mjomba wangu, ilikuwa anawadanganya watu. Msikiti wa mjomba wake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo hii ilikuwa ni muktasari wa taarifa ya kuanzishwa kwa tawi la Pongwe, ambapo kuna mengi sitaki kuwachukulia muda wenu. Yawezekana kuna ambayo ya hapa na pale yanaweza yakaguswa, lakini kabla ya kuruhusu maswali, ndugu zangu, muda hautoshi na kuna mengi, lakini huu ni mwanzo. Kuna mambo ya kielimu ameyagusa kwa kutaja kauli za wanachuoni pale Mti Mkavu, ikiwemo kauli ya Sheikh Uthaymeen, Sheikh Abdullah Muhsin Abadi, kwamba hawa walioyazungumza na wameandika yapo kinyume na alivyodai Salim Abdurrahim Barahiani. Takuja niyasome hapa na kumuona huyu bwana alivyokuwa mbabaishaji. Kwa nini anachukua sehemu fulani anaacha sehemu nyingine? Unaona maneno haya, unaona mbona umalizii? Fanya insafu bwana, kuwa mwadilifu, na ikibidi nitawasikilizisheni kauli ya shekhe. Hao mashekhe kauli zao pia na sauti zao tunazo hapa. Tamba pale, sema maneno ambayo hayana ukweli wowote. Hasa dunia ya leo haipo hivyo. Kizungumza mtu anakujia na haya kauli hii hapa au kitabu hichi hapa, mbona ulisoma ukaishia hapa, mbona hapa ukufika? Kumbe kuna kitu mtu alikuwa na jambo lake anataka kuwadanganya watu, na waliomzunguka hawaelewi maskini. Watu washangilia, wanapiga makofi, nafikiri ni mambo ya kishabiki. Kwa hivyo insha Allah, kutokana na wakati niache fursa, labda kama kuna mtu hakuelewa sehemu aweze kuuliza. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni wasaa kabla ya kufunga kabisa muhadhara wetu, kama kuna mtu ana tatizo hakuelewa aulize. Naam Sheikh. Naam.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Mimi na swali
Naam.
nataka kuomba labda kuna ushauri ndani yake. Kwa sisi wapita njia, sisi tunaotembelea mikoa hii ambayo ina elimu kubwa kutoka mikoani huko, tunapofika katika miji hii tunapokuta Wapigani na wanaohifadhi, huwa tunaumia sana, tunaumia sana, na ni jambo ambalo tunalifikiria kama Waislamu ni namna gani jambo hili tutatokana na magomvi haya. Lakini katika maisha ya kidunia kuna wale ambao huwa wanaangalia jambo kwa nje, hata wale wanaopigana au wale wanaozozana. Kuna wale ambao hubahatika kuangalia jambo kwa nje. Hata mpira unaweza ukawa hujui mpira, lakini ukaangalia wale wanaoshindana ukauona wewe vizuri zaidi, labda kusema hapa angefanya hivi.
Naam.
Sasa sisi ambao tuko nje ya hili jambo, kwa kuangalia makundi haya mawili, Salafi na Answari, namna wanavyoshutumiana na wanavyokinzana na wanavyojibishana, kwa kweli tunaona njia mnayokwenda pande zote mbili hazina mwisho wa maelewano. Kwa sisi ambao tuko nje, unaweza ukawa ni mtu wa sunna mzuri, lakini usiwe Answari wala usiwe Salafi.
Naam.
Na nafikiri ndio njia bora zaidi kwa mtazamo wa sisi ambao tuna elimu kubwa, kwamba unapokuwa nje ya makundi haya mawili ndio pengine unaweza ukasaidia. Mimi nikiangalia hapa, unisamehe Sheikh, labda kwa muda,
Naam. Hamna neno.
kwa mfano mimi ni mtu mzima kiasi, lakini nikiangalia wasikilizaji wengi naona kama ni watoto ambao wako chini ya miaka 25 au 30, maybe 90% ya wasikilizaji. Sasa maneno haya yanayozungumzwa kule mti mkavu na pengine yanazungumzwa hapa na sehemu zingine yote, sisemi muhadhara mzuri mashallah, lakini naona kama vile tunazidi kuipandikiza ile uhasama unazidi kuwa mkubwa na utazidi kupokezana, utazidi kupokezana generation after generation, huyu yule, huyu mdogo na yeye atajua bwana, mimi niko upande wa Answari, adui zangu mimi ni masalafi. Sasa tayari hili jambo na yeye kule anakuza wa kwake na hawa tunakuza sisi wa kwetu, matokeo yake umma wetu unazidi kuendelea kufarakana. Hili ni jambo ambalo tulielewe wazi kabisa mashehe zetu. Kwa hiyo mimi kwa kukatiza tu nilikuwa naomba na ninashauri kwa machungu kabisa na kwa mapenzi makubwa ya umma wangu huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa pamoja mashehe nyinyi, hebu jaribuni kuangalia ni njia ipi bora ya kutatua tatizo hili. Kama ni majina, maana tunaambiwa tuwafuate salafi swali, lakini hatujaambiwa ujiite salafi swali. Wewe unatakiwa uinusuru dini, hujaambiwa wewe ujiite answari, ifate tu wewe kuwa Muislamu. Kwa hiyo jaribuni mashehe zetu, mjaribu kabla hamjaondoka na umri haujawatoka, mtuondolee huu mzizi mbaya tulionao na unaozidi kupandikizwa pande zote hizi mbili. Sisi tunaotoka mikoani, mikoa hii tunaiheshimu kwa sababu ya elimu.
Naam.
Kwa hiyo tunapotembelea, tunapoona hivi, kwa kweli tunaumia. Mashehe, tunaombeni mkae mjaribu kuangalia, hata ukubali kushindwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahihi kwamba yule mwenye kuacha tu ubishi kwa sababu fulani fulani, Mwenyezi Mungu atampa jedwa au atampa janna. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri busara sana itumike, tuondoe hili jambo shekhe. Kwa mfano kama hii rekodi hii atakujibu tu shekhe, wallahi wabillahi atakujibu tena leo tu, leo anaipata hii kanda na anarushiwa kutokea humu ndani.
Sawa sawa.
Uongo jamani? Atarushiwa leo na yeye atakayosema leo na wewe utaletewa kesho. Kwa hiyo kule huku kuna watu majasusi, sio majasusi, astaghfirullah, huku kuna watu subhanallah, tunaitana mpaka majasusi.
Sawa sawa. Shukran Sheikh. Shukran, nasaha zako nzuri na tumezielewa. Lakini sisi tunasikitika sana mpaka kufikia hatua hii, tumeona ni njia ya kunusuru hawa generation hii kizazi. Sababu wallahi ukiingia kwenye mitandao wanavyotukana hawa jamaa huwezi amini. Tukana shekhe atukanwa kweli kweli. Na hawa ambao wamepandikizwa chuki na hawa jamaa wapongo ambao hivi sasa wanaenea. Sasa ukikaa kimya anapotosha huyu. Unaona, tunapenda kukaa kimya, lakini anapotosha. Unaposema watu wenye akili watapima baina ya haki na batili. Kuna ambao watapotea na kweli tutaonekana kama watu wa ajabu fulani, lakini haki itabainika.
Haki inapokuwepo batili lazima ijitenge. Takupa mfano mmoja. Hapa Tanga mpaka kuiona sunna imeshamiri namna hii, si kwamba watu wa bida walikaa kimya, walipambana lakini wakaanguka. Mpaka huyu ambaye ndio kinara wa huu usalafia jadida, huyu pia alikuwa upande huo, akaongoka kwa taufiki ya Allah, kwa juhudi za wa mashehe, huyo pia. Sasa unaona wakati mwingine kuyanyamazia mambo ni kuharibu zaidi, maharibiko yanakuwa makubwa. Utaona Qur'ani ilikuwa inashuka kwa matukio, makafiri wa Kimaka wamefanya jambo fulani au uharibifu fulani, aya inashuka on the spot wakati huo huo, na mpaka aya zinakuja ambia hii sababu ya kushuka hii aya lilitokea jambo fulani, kafiri fulani alifanya hivi. Allah alikuwa hayanyamazii mambo. Sasa pale ambapo hapana budi kunyamaza, tunaweza kunyamaza katika baadhi ya mambo. Mfano, tunanyamaza sisi katika matusi. Navyofahamu mimi hakuna katika mashehe tunaowaamini mashehe mu'tamad wenye kutukana. Wote walioanzisha harakati hapa hawakuwa wanatukana, lakini huyu kaja na sera hiyo ya matusi. Matusi ya pale Mti Mkavu anasoma ibara fulani, chagua Salim Barahiani, chagua, ima wewe ni mjinga au wewe ni fasik, chagua, au wewe ni hizbu, chagua linalokufaa katika haya. Wallahi lazim, kama mmemsikiliza vizuri, sisi hatuzungumzi kishabiki. Mimi sina chuki na yule, na hilo nalolisema akanitukana mimi, anitukane kawatukana mashehe wakubwa, itakuwa mimi bwana, mimi ni kitu gani? Matusi yake kwangu mimi kama perfume tu, hatukane, haina neno, lakini ananijazia katika daftari langu la amali, nitamdai yule mbele ya Allah. Ufedhuli wa kutukanana ndio dini inavyotufundisha. Huyu Sheikh Salim anampandisha chati mbele ya Allah, wallahi lazim, kwa kumtukana, kumtuhumu. Na lao ingekuwa matusi yanadhuru, shekhe kisha kufa huyu. Katukanwa na watu wa gita, watu wa ngoma hapa mjini, nani asiyejua? Katukanwa na watu wa kafu, wa jitu majitu ya siasa, memtukana shekhe, memlaani. Katukanwa na watu wa Tamta shekhe huyu, lakini mpaka leo Allah anamuhifadhi na bado maslahi yake ni makubwa sana katika umma. Katukanwa kweli kweli shekhe. Sasa mimi nikitukanwa leo kitu gani? Najihisi sawa tu, mimi mbebaji wa viatu vya hawa mashehe, nikitukanwa kuna kitu gani? Katukanwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na makafiri, sahirun majnun shairun lasta mursala. Sasa tusiogope kuidhihirisha haki kwa sababu ya watu wenye vinywa vichafu. Lazima tuseme, na yapo mengi, lakini wakati utafika moja baada ya lingine. Hatuwezi tukaacha, ndugu zangu, mambo haya. Kwa kipi? Nani ambaye uso wake ni barabara kwamba hatuwezi tukapita sisi? Nani amekamata hazina ya riziki za Allah kwamba tutakufa kwa sababu mmemzungumza yeye? Nani? Hii ni dini. Angezungumza mambo binafsi tusingemshughulika, tusingeshughulika kabisa. Akiyazungumza mambo anayanasibisha na dini. Kukaa kimya ni kuridhia watu wapotee na wamuone yeye ni mkweli. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo shekhe, nimesikia nasaha zako, wallahi alhamdu, unaonyesha uchungu kabisa kwamba Tanga nyie mnaotoka huko mnakuja mkiwa mna hamu kubwa ya kupata mengi Tanga hii. Kweli hawa tulabu ilmu hao kutoka Kagera, kutoka Iringa, kutoka Kigoma, kutoka Mtwara, katika kila sehemu ya kona ya Tanzania wanakuja Tanga. Kwa nini? Tanga kama vile ilivyokuwa Makkah al-Mukarram pale, Kaaba ipo pale, ndio mtazamo wa Tanzania kwa Tanga. Tanzania mikoa yake yote inavyoitazama Tanga kidini ni kama vile dunia yote inavyoitazama Maka pale na Madina. Kwa hivyo ni aibu Lakini sasa angalia huyu anayoyafanya, asilaumiwe mtu anayefanya islah, kwamba mtu anapokuwa anatengeneza analaumiwa. Sasa si ungemwacha, mwache mtu anaharibu. Wewe unakanyagwa, ukilalamika bwana unaniumiza, unalaumiwa. Kwa nini usiwe na subira? Subira ipi jamani? Dini inaharibika hii. Huyu kukaa kimya huyu ataharibu. Lazima aeleweshe kwamba huko siko. Kasim, leo duniani kuna akhera kesho. Utamwambia nini wewe Allah? Mchezo huu sio. Akitukana baada ya nasaha hizi atukane. Tukane. Lakini mimi sikufunzwa matusi na mashehe wangu, sikufunzwa matusi na wazazi wangu, sikufunzwa matusi. Kibri na jeuri mwache awe nacho. Nadhani Sheikh itakuwa umenielewa. Nimezungumza mengi kwa sababu na Sheikh naye katoa nasaha, kazungumza mengi, wallahi alhamdu. Allah amuhifadhi Sheikh wetu. Naam, kama kuna mengine. Naam.
Mimi ustadhi, na mimi naongezea hapo,
Naam.
labda sio shehe kusema hivyo, labda ni kwamba labda kuna kitu fulani au yani yeye ni kutafuta jinsi ya kutengamaza Uislamu wetu, yani jinsi kuendana na manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa mfano, yani kuna kipindi cha nyuma watu walikuwa wanaingia Uislamu kasi kwa kasi. Kwa sababu gani? Kule nyuma walikuwa watu wanabida wanapika wali, mchele, kila kitu na wanapiga madufu. Watu walikuwa wanaingia Uislamu pia yale madufu yao.
Naam, kama una swali nenda kwenye swali, maelezo ndakusha wakati.
Ndio. Kwa hiyo na mimi nilikuomba labda mrudie katika kutuma ile barua, labda muingie katika usuluhisho na huyo shehe, ili kwa sababu gani Uislamu sio kaenda kuharibika mpaka Mwenyezi Mungu akatupa mtihani mpaka vyuo vikafungwa. Kwa sababu gani? Mpaka shasikia kwamba hii chuo cha Mali ni gaidi. Naona? Kwa hiyo inawezekana ikapelekea mpaka watu, ikapelekea kuwa serikali wakati
Wakafungia.
naona.
Hayo Sheikh, mimi niseme kitu kimoja, jazakallahu khair. Tuhuma nyingine ni nyingi, usema Mahdi Imam Shafi afundisha ugaidi. Sheikh Abdallah aligusa katika hotuba yake, mashallah, Allah amzidishie. Mimi niseme kitu kimoja. Hii serikali ya jamhuri, wewe palipo na ugaidi nchi hii unafundishwa, kuna walimu, kuna wanafunzi kibao. Mahdi Imam Shafi haikuanza leo. Serikali isijue, haijue huyu jamaa wa Pongo. Tuhuma ya ugaidi Imam Shafi isijue serikali, ajue yeye. Akili kweli hiyo? Serikali hii, mkuu wa mkoa ni usalama wa taifa, mkuu wa wilaya usalama wa taifa, na ana kamati pia. Kuna afisa usalama mkoa yupo pia hapa. Akihamishwa huyu anakuja huyu, akifa huyu analetwa huyu. Wakuu wa mikoa wangapi wamepita? Wakuu wa wilaya wangapi wamepita? Wakuu wa usalama wa mkoa huu wangapi wamepita? Hatuna doa tuliloashiriwa sisi taasisi hii. Anaona yeye, sababu macho yake anaona sana. Haya maneno sio ya kweli, sio ya kweli. Alafu kuna jamaa mmoja alikamatwa kule Duga, anaitwa Halfani Mahaba kwa tuhuma ya ugaidi. Alisoma Imam Shafi. Hili swali la akiba, atoe majibu yeye. Si kweli, si kweli kwamba bana kufundishwa ugaidi. Tayari ingekuwa kimeishafungwa kile na wangeingia matatani walimu na viongozi wa taasisi. Serikali ina mkono mrefu, serikali na watu wake wanaweza akawa tulabul ilmu hawa. Kuna mmoja katumwa aje asome, akate suruali na kanzu, aachie ndevu, kumbe anasoma pale, si msomi, lengo lake achunguze tu kunafundishwa kitu gani. Serikali inaweza, si fundishi, lakini inaweza. Ummu Salama anaweza akaja msichana akawa amevaa majuba vizuri, kumbe kafundishwa, kaelekezwa aje achunguze kunafundishwa kitu gani.
Na mkampa certificate kamaliza pale, kampa na shahada ya itimamu dirasa. Serikali inajua. Wewe unapiga kelele tu, lakini serikali inajua. Lengo huyu bwana ni kuishinikiza serikali dhidi ya taasisi, dhidi ya chuo kile. Lakini kisha feli, hakuanza kusema pale Mtimkavu na sehemu zingine, kasema sana maneno haya. Nani kamsikiliza? Sasa watu wanakuangaliaje kwa unazungumza kitu hakichukuliwi na hao wenye serikali ambao wimbo wao mkubwa ni kutoleta vurugu na kuhatarisha amani ya nchi. Na sisi ni wadau wakubwa, sio kujisifu. Taasisi ni wadau wakubwa wa kuleta amani katika mkoa na nchi kwa ujumla. Kila lilipo tawi jimbo tunatangaza amani na nchi. Tunapinga maandamano. Tunapinga sisi maandamano, kuishinikiza serikali kwa lolote tunapinga. Nani asiyejua haya misimamo ya taasisi hii? Hakuna taasisi zingine ambazo kazi yao ni maandamano usiku na mchana, shinikiza serikali, kuleta fujo na hivi na hivi, hamasa, kuwatukana viongozi wa serikali. Hakuna taasisi hizo, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo shukrani, nafikiri kutokana na wakati nimalizie kwa shekhe pale, tusiwaweke sana Waislamu, bado kuna mengi yatakuja, bado hii ni sehemu ndogo sana kama kianzio, lakini kuna mengi. Naam shekhe.
Naam, Sheikh, tunashukuru sana. Allah awalipe kila la heri mashehe wote ambao mnaendelea kutuelimisha katika haya. Masikio mawili huwa yanasikia mengi, lakini si kila jambo litakalosikiwa ni jambo la msingi na la kufuatilia. Sasa tunashukuru tunazidi kumfahamu huyu Sheikh wa Pongwe, maana sisi tumetoka, hasa mimi nimetoka mkoani Kagera, sikumjua hata sikuwahi kusikia hata sauti yake. Baada ya kufika hapa nimemsikia huyu Sheikh wa Pongwe amezungumza ya kwake ambaye anayaona ni ya muhimu, na ninyi pia mazungumzo ya kwenu ambayo yanaonekana ni ya muhimu na ni bora. Lakini mimi swali langu liko sehemu moja kwamba kuna watu leo hii wanauingia Uislamu makundi kwa makundi, kila mmoja kwa nafasi yake. Lakini je, hamyaoni haya yanayoendelea ndani ya Tanga kwamba yanaweza yakaasili watu kuingia Uislamu na mwisho wake siku ya Kiyama tukae tukaulizwa kama tulikuwa tukiyafanya leo hii yanafanywa na Wapongwe, yanafanywa na sisi hapa, yakawa ni hasara siku ya Kiyama tukae tukaulizwa kwamba tulikuwa chanzo cha watu kuingia Uislamu na kutoijua haki.
Naam, shukrani shekhe. Ni kama walivyosema wengine kwamba haya malumbano haya huoni yanaweza kuwa ni sababu kikwazo cha watu kutamani kuingia katika Uislamu, lakini pia shilingi na pande mbili, huenda ikawa ni sababu ya watu wengi kutokupotea vile vile. Watu wengi wanaweza wakawa ni wahanga. Tukiacha mazingira haya yaendelee na tukakaa kimya, wengi watakuwa wahanga, watapotea. Huyu jamaa kaja na sera mbaya, si dini inayogombaniwa hapa, si dini, hakuja kwa ajili ya dini. Nimesoma waraka huu hapa, una saini yake, jina lake, apinge kama sio yeye. Una kurasa 4 hizi. Anasema ametoa udhuru, anakwenda huko. Aliporudi ule udhuru unaendelea mpaka leo. Sikasafiri, ana udhuru, kaenda Kenya. Ehe. Haya, uliporudi umekutana na huyu mwenyekiti, mkakaa naye, mkapanga tena kikao kingine. Lingewezekana hilo. Kwa haya maharibiko yaliyokuwepo, mashehe walikuwa wapo tayari kwa gharama zozote, na baadhi ya watu wa kheri Allah aliwaruzuku senti kudhamini makazi yao wakiwa pale, kukodi ukumbi, kula, kunywa na gharama zingine, mpaka kieleweke, watoke na jambo hili moja. Aliporudi aliwaona hawa dharura au mpaka leo inaendelea. Ishia hapa ndugu zangu katika imani, kama nilivyosema, huu ni muhtasari, yatakuwepo mengi Kama itakavyotangazia idara. Mashekhe wengi wallahi alhamdu, mimi nasema sio kwa kujivuna, nasema taasisi Ansar Muslim Youth ina mashekhe wengi na wenye elimu. Mimi simo katika hao wenye elimu wapo, na ni sehemu hata theluthi ya watu katika kuzungumza haya haijafika. Theluthi hao wanachuoni hata haijafikia. Lazima tuyazungumze, alhaqu yuqal, haki isemwe, sikunyamaziwa. Tutaulizwa, dini inaharibika hii, mlichukua hatua gani? Madha fa'altum idh ra'aytuhum dhallu, mlifanya nini nyie mlipowaona wamepotea hawa? Ya Rabbi, tuliogopa. Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipendwa sana na watu wa Maka. Alipopewa utume ikawa yale mapenzi yamebadilika. Wale wapenzi, wale watu waliokuwa karibu na yeye wakamuona sasa ni mtu mwingine. Hakuwa anawanyamazia wale kwa yale wanayoyafanya, aendelee kudumisha upendo na amani. Haki alikuja nayo kama anaidhihirisha. Ndugu zangu, niwashukuruni kwa usikivu wenu mwema, na kama mwanadamu yawezekana nikateleza katika haya, si kwa makusudio yangu, bali ni kutokana na udhaifu wangu. Kwa nini? Kwa sababu kullu bani adam khata'un, kama alivyosema Mtume, kila mwanadamu ni mwenye kukosea. Wa khairul khata'in at-tawwabun. Kama nimekosea yachukuliwe katika msingi wa maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukinikosoa kaninasihi, tarejea kwa Allah, nitatubia. Lakini yaliyo mazuri basi tufuate uzuri wake. Billahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.